Hili ni kaburi la Masuma Chilinghumba Chihoma Nhisi. Hapa ukiona tumezungusha hivi halina marefu. Kipindi hicho nyuma watu hawakuzikwa kalala, lizikwa kakaa, kanyosha miguu, kakaa kaegamia ukuta. Hapa ndipo kwa chini, yeye ndiyo kichwani kwake, miguuni kule. Ndio maana unaotengeneza fupi. Hawakuzikwa kama tunavyozikana sasa hivi. Huyu alizikwa kakaa, wanafukia, hamna sanduku, ni mchanga tu wanafukia, wanakanyaga mpaka ukikuta wamezika, huwezi kukuta rundo la mchanga, wote utaisha kama ulivyokuwa. Ili siku zote lilikuwa na mawe kama yale, lakini 2006 ikabidi tuweke hivi. Tulitegemea yote tuyajengee hivyo, lakini ndio hivyo sasa, bado tunafikiri tuko njiani tutayajengea pia. Mperembi huyu amezikwa mwaka, katika historia ya kaburi hili ni mwaka 894 ndipo alipozikwa hapa. Maana hicho kisima chao tunakoenda kilipatikana mwaka 872 wakiwa bado wanakunywa maji sehemu zingine, kaja kikapatikana kisima kile. Kwa hiyo hapa inabidi niwapeleke hapo kwenye kisima ambacho walikuwa wanatumia maji watu hawa. Siku zote sisi kila mwaka tunakutana kwenye makaburi haya, tunakuja kutambika au ibada ya asili. Tunaimba nyimbo Chidwanga hapa, kunakuwaga na vikundi vya ngoma vingi mno, saa zingine 10. Kwa hiyo wanaimba wanachiliana kumwabudu Mungu atusaidie kupitia wao wanatuwakilisha. Wengine yako humo pembeni pembeni kwenye vichaka, ndiyo maana unaona tumeamua kuwa tunalima ili yale yote yaonekane. Kuanzia huko juu, huko chini, huko kuna makaburi ya namna hii, huko pembeni kule kuna makaburi ya namna hii. Sisi asili huko nyuma tulikuwa hatuweki jina, tulikuwa hatuna chokaa wala rangi, ilikuwa sisi ni kuweka jiwe tu, tayari mnamtambua, ni wale ukoo wanamtambua hapa amezikwa fulani. Ni kama hivi tunapokutana tarehe 15 mwezi wa 6, ndio kila mmoja ambaye alikuwa hajawahi kufika atasikia jina la Mbuchile. Huyu hapa bibi ni anaitwa Mbuchile, wala sio bibi ya mimi, wala sio bibi ya babu yangu, ni bibi wa huko nyuma sana. Kumbuka hiyo miaka 894. Hichi ndiyo kisima cha Bwibwi. Ndugu mtangazaji, hichi ndiyo kisima cha Bwibwi, kilipatikana mnamo mwaka 1872. Kisima hichi kiligunduliwa na mzee Mperembi Chalula. Alikuwa anakaa upande huu kwa magharibi huko, humu akija akiwa anawinda. Baadaye mbwa wake wakatoroka, wakaja wakakuta hii hapa mhanga amefukua fukua, kumbe alikuta maji, kwa hiyo akaacha. Sasa mbwa amepata kiu ya maji kuja kuingia humu, yeye mwenye mbwa alibaki yuko nje na mkuki akifikiri labda kuna mhanga huko ndani. Mperembi kuja. Mperembi ni jina la uwindaji. Kigogo anasema Mperembi. Labda unaweza kusema Mperembi kwa nini? Jina walimuita jina Mperembi kwa sababu ya kuwinda, yani ni muwindaji. Sasa mbwa wake walimtoroka akiwa magharibi huko, kufuata nyayo za mbwa ndio kuja kukuta wameingia kwenye shimo la mhanga. Baadaye wakotoka wana matope miguuni na wameshiba maji. Akakata mti akachomeka huko ndani, akaona kweli kuna maji na ni kiangazi. Maana zamani ukipata mahali pa kuishi ni lazima upate maji kiangazi. Ukipata masika maji ni mengi, yanaweza yakakupoteza. Mvua ikikatika yanahama. Sasa ukipata sehemu kiangazi, unajua hapa ni maji ya kudumu. Kwa hiyo akawa ameyapata maji haya miezi ya 9 hivi ndio iligundulika hiki kisima. Akawa amerudisha ripoti kwa rafiki yake ambako alikuwa amefikia kwa chini huko.
Alikuwa anaitwa Mtemi Nhakanza. Mtemi Nhakanza ndiyo aliyemkaribisha yeye Mperembe. Baadaye kukaa naye ameshapata maji, naye akawa ameshapata sehemu yake hii ikaitwa ya Mbukwa Mnyambwa Mnyesima Mnyabwibwi. Kipindi hicho ile jina la Bwibwi likiwa bado hamna, liitwa tu Mnyesima Mbukwa Mnyambwa. Baada ya huko nyuma kutokea ugomvi wa makabila, wapigana Nhakanza na ukoo wa Maguhe aliyemzaa Bilingi huko Makulu, pale shule ya Dodoma Makulu ndiyo kambi la Nhakanza. Baada ya kupigana vita, Nhakanza akawa sasa ameshindwa vita ile, amekimbia huku pana pale Chimwaga panaitwa Yumbu Makulu mashariki pale, na Chimwaga alikuwa mtoto wake na Nhakanza ndio mwenye jina hilo. Nyuma ya hiyo milima kinaitwa Mswili, alikuwa akinywa huko kisima cha, kilikuwa ni kisima cha kunywesha mifugo Nhakanza. Alikuwa na visima vingine kule pale karibu kwenye jengo la Waziri Mkuu la zamani, na pale Chimuli kulikuwa na visima vyake vya Nhakanza, na kule Sante John ambako tembo alizama akabadilisha jina la mji wa Dodoma ukaitwa Dodoma. Kwa hiyo hicho kilikuwa kinatumika. Baada ya kupatikana kisima hichi, ndio Mperembe naye akasema sasa nimepata kwangu jamaa yangu, inabidi tuachane. Wakawa wameachana, wakakatiana mipaka huko. Mperembe akawa huku upande huu na Nhakanza akawa upande huo wa Dodoma Makulu. Baada ya muda mchache wamepigana kama nilivyokuambia, wamepigana hiyo vita, wamesambaa, vita imetulia. Sasa Nhakanza anasema niongeze ukoo, maana familia yangu nyingi imeuawa na mikuki. Ndio akaondoka, ameshahamia huko Iyumbu Makulu, hapa tulipo iko kusini. Akaondoka kwenda kuoa Chihanga kwa Wang'omvya, Wang'omvya wahunduka Simba au Wang'omvya wageuka Simba. Sasa baada ya kutoka huko, mvua inanyesha ile mwezi wa 12, mvua inanyesha zile mvua za kwanza, wakaona sasa kwenda kwao kule kwa Nhakanza ni mbali, na Mperembe alikuwa bado anaishi hapo chini kwenye zile nyumba zilizojengwa, ndio ilikuwa hame lake, ndio amefikia pale. Sasa wakaona ni mbali, mvua imeshakuja ya nguvu, ikabidi waingie kwenye hichi kisima, maana hichi kisima nitakuonesha mapana yake au urefu wake. Kwa juu hapa nitakuhesabia hatua kinapofika huko kwa ndani hadi kimekata na kona. Kwa hiyo wakaona waingie wajifiche mvua. Sasa mvua kadri inavyokuwa inanyesha, maji yale yanaingia ndani, ikabidi kule ndani kuna chemchemu, ule udongo kwenye kona kule ukabomoa chemchemu, maji ya asili yakatoka chini yakaja kujaa huko. Kwa hiyo wao wakabaki ndani watu 29. Sasa hao watu 29 ndio wanaacha, tunakuja tunatambika hapa, tunawatambika wao, sababu hakuna aliyeopolewa, walibaki huko huko ndani.
Walikuwa ndani ya kisima.
Na ndio waliobadilisha hili jina eneo hili baada ya kuitwa kwa Wanyesima kwa Mnyambwa likaitwa jina la Bwibwi. Kilugha ya Kigogo Bwibwi ni kitu ambacho kimebwia. Sasa kama kisima kimebwia, watu wengi karibu 29 wote wamefia ndani, basi wakasema hapa pamebadilishwa jina, itabidi tupaite Bwibwi kwa sababu pamebwia watu wengi. Kwa hiyo ndio chanzo huwa tunakuja kutambika eneo hili, tunawatambika hao watu wa zamani. Maana kilianza kuleta miujiza hapa, unakuta nyoka wametanda hapa, huu mdomo huoni, utafikiri fito. Wakishakuja na kondoo wanatambika na pombe, tayari nyoka wanasambaa, mnaendelea kuchota maji. Ukija mtu mwingine labda wakagombania katika kisima hiki, kesho wanakuta nyoka wameshaziba, nao wamechukia, wakahisi kwamba ni wale babu zetu waliofia humu, kwa hiyo wameleta miujiza ya namna hiyo. Na saa zingine ngoma zikawa zinapigwa zile ambazo wao walikuwa wamebaki nazo huko, sasa zilikuwa zinapigwa, ikaanza kisima kinaleta miujiza, ngoma zinapigwa kutoka huko kaskazini zinakuja mpaka kwenye kisima, yaani unazisikia, lakini watu wanaopiga huwaoni. Basi tukakiheshimu, tukaendelea kutambika mpaka leo kutokana na miujiza hiyo. Kisima hichi kikichimbwa, tukitoboa huko ndani kwenye yale maji ya asili, ajabu yenyewe yakija, si unaona mdomo ulipofika hapo, yakijaa hapo hayaongezeki, alafu hayapungui. Naweza mkawa mnachota mpaka miaka 10. Haya unayoona mpaka yanapungua hivi ni ya mvua. Pia hayaishi kwa sababu hili pango ni kubwa, ni kutoka hapo mpaka kwenye ule mti, alafu kata tena mpaka kwenye chupa ile, ndio kinaenda chini kwa ndani. Maana hata 2018 haya maji sisi tuliyatoa yote, tulitafuta pampu tukayavuta, Tukaondoa udongo huko ndani. Kwa hiyo tuliingia hapa na vikundi vitatu vya ngoma na watu waliingia 80. Bado hatujafikia mwisho walikoenda wao. Maana hichi kisima kina kona. Sisi tulikuwa tuko bado hapo mbele kidogo tu. Kama hatua 17, hatujafikia kwenye hatua 20 tukate kona tuende mashariki ndio tukatoboe. Na lengo letu tulikuwa tuende tukatoboe tuone mabaki yao, ili siku zingine tuwaite na nyinyi waandishi wa habari mje muone mkishuhudia tunatoa labda au kuwaonesha, maana hatuwezi kuwatoa. Mungu alichagua kuwalaza hapa. Yani kila kitu tu anafanya, mifugo, wale wenye mifugo anachukua fagio anawarushia ng'ombe wake, anawasemelea kwamba mimi mifugo yangu iko hivi. Yani kila jambo ambalo kwako lina usumbufu natumia haya maji, mambo yanakaa vizuri.